Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 30. Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 30. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote waliyofundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata ikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Na aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza, waketisheni wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili akawagawa wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, neema yako yatosha. Maisha tulionayo hapa tulipofikia, umri tulionao, familia tulizonazo, mali tulizonazo, vyote ni baraka zako Mungu. Hayupo wa kujidai hata mmoja, maana hatujui hata kukuza, hatujui hata kuotesha, hatujui hata kuzalisha. Tunachokijua Bwana, tunaishi kwa neema yako. Bwana, neno hili tufafanulie watoto wako, tulitambue, tulijue na tuliishi, ili Bwana maisha yetu yakawe yenye baraka. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000, mikate mitano na samaki wawili. Kwa nini ni zaidi ya 5,000? Kwa sababu Biblia inasema wanaume ndio walikuwa 5,000. Haijataja watoto, haijataja wanawake, wanaume. Na hakuna mkutano wowote, hata saizi tukisema kuna mkutano, la sivyo ni kikao ambacho kinafuata katiba na taratibu zilizopo. Lakini ukishasema mkutano wowote, hata saizi wanaokuwa wengi ni wanawake na watoto. Hata humu kanisani saizi wanaume tukisema tusimame tuanze kufanya hesabu, utakuta wanawake ni wengi na watoto ni wengi, wanaume ni wachache. Hata kwenye kwaya zetu ukiona kwaya na wanaume wengi, hebu waulize wamefanya mbinu gani mpaka wanaume wakawa wengi. Yaani kuna kwaya zingine, mimi nilienda ushirika mmoja nikasema vijana walikuwa wanawake wote, mpaka nikauliza, jamani, huku alifunga Mungu wanaume wasizaliwe watoto ili angalau wawepo nao kwenye vijana, wakawa vijana wanaoimba. Wote walikuwa wanawake. Sasa Biblia inakiri waliolishwa hiyo mikate mitano na samaki wawili ni wanaume 5,000 bila kuhesabu watoto na wanawake. Lakini utangulizi wake anasema wale wanafunzi walitoa hesabu walikoenda, walikotumwa, walivyofundisha, walivyokemea, walivyoelekeza watu kwamba waje kwa Yesu wamfuate. Walipokuwa wanatoa ile ripoti, wengine walitoa wakisema, Bwana, tumekemea mapepo kwa jina lako, nayo yametutii. Lakini Yesu akasema, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ikawa Kiswahili kingine kama kigumu, maana mbinguni hawajafika, hawakufahamu, lakini wameelekezwa kwamba baada ya maisha haya tutaondoka, tutaenda kwa Baba yetu, maadamu tumeshinda mambo ya dunia yote, maadamu dhambi haijawa mzigo, maadamu tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha ya kwetu. Lakini pia ukichunguza kwa undani zaidi, wakati hao watu wanamfuata, anasema twendeni tukakae faragha, mnielekeze yote ambayo ninyi mlikuwa mnayafanya huko. Wakaeleza. Lakini watu walipomuona, kila Yesu alikopita watu walimfuata wenyewe. Hakukuwa na mbiu yoyote wala kengele yoyote wala kuitana. Kila mmoja alitamani amuone Yesu, mwingine kwa sura, mwingine apone magonjwa, mwingine kwenye shida mbalimbali akutane na Yesu. Akikutana naye anajua hapa ndo mwisho wa matatizo yangu. Haleluya, wanaonielewa, haleluya. Sasa wanapoiona mashua inaenda, wakaanza kuzunguka, maana hawezi kupita kwenye maji. Aende Galilaya wako, aende Kapernaumu wako, aende popote wako. Akifika tu watu wanakusanyika wenyewe. Wenye magonjwa wanaenda wanapona, wenye shida wanabeba hata wenzao ambao wana shida, wanawasindikiza ili waende nao wakapate kupona. Lakini walipofika kwenye habari hii, wengine walipofika wakakusanyika ni wengi, wamesubiri muda mrefu kwa sababu wamezunguka, na wengine wametembea kwa miguu, wamefika mahali hapo wanamsubiri Yesu. Alipofika wamemsikiliza, ndiyo sawa, ya rohoni wamepata, magonjwa wamepona, lakini bado Yesu akasema wamekula nini? Maana wamesubiri muda mrefu, lazima tuwalishe wenyewe. Lakini wanafunzi wakawa wanahofia, hivi mikate mitano inatutosha sisi wenyewe, samaki wawili wanatutosha sisi wenyewe, tuko 12 na yeye wa 13, si vinatutosha sisi wenyewe? Bwana, waruhusu waondoke waende wakajitafutie chakula, mnatakiwa kuwapa ninyi. Tupe hela tukanunue basi. Mna nini humo kwenye mifuko yenu? Tunao samaki watano tu na tunao mikate mitano na samaki wawili. Akasema leteni. Moyoni wanasema vitawatosha watu wote hao, vitawatosha watu hawa walio wengi kiasi hiki, watashiba hawa? Hawawezi kushiba. Akasema leteni, wakaleta. Akaomba, akawapa.
Sema akaikatakata yeye mwenyewe, alafu na wale samaki akawakatakata yeye mwenyewe, akasema wakalisheni watu 100, watu 50, pelekeni wale. Wakala, wakasaza masazo yale, kila mmoja nadhani alipewa kikapu kimoja, maana walikuwa 12. Na Biblia inasema wakakusanya masazo vikapu 12. Manake kila mmoja akapakia, akapakia, hata aliyekuwa na wasiwasi akasema kumbe masazo yamezidi mpaka vikapu vimejaa, kila mmoja cha kwake. Mwambie jirani yako Yesu ni mtenda miujiza. Mwambie tena Yesu ndiye anayebariki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hayo hayo ya wanafunzi hao mitume 12 inawezekana hata kwenye maisha yetu tunayo. Kwenye nyumba zetu tunayo. Hata mtu akisema naomba maji, unaanza kujiuliza kwenye mtungi kuna maji ya kutosha? Muda mwingi unamwambia yamekwisha. Akisema naomba ugali, unaanza kutafakari, hivi unga huu utatutosha kweli huu? Mimi na watoto wangu utatutosha? Maisha ya mwanadamu wakati wote ni ya wasiwasi. Wakati wote kesho itakuwaje? Wakati wote nitavaeje? Wakati wote nitakula nini? Wakati yaani, ndio maana hata Biblia inasema msiwaze sana mtakula nini, mtavaa nini, kwa sababu mwili huu ni zaidi ya mavazi na maisha ni zaidi ya chakula. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba mwili ukichakaa, hata ukivaa nguo nzuri inaonekana kama vile wametundika tu. We ukonde, alafu kavae nguo iliyokuwa inakupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili ni zaidi ya chakula. Kwa nini? Kwa sababu kuna muda mwingine unapenda kuku, unapenda wali, unapenda ugali, unapenda chakula chochote, lakini kuna muda mwingine wanakuandalia hicho chakula, wanakuletea kitu vya shita. Cha shita. We lyanga, we lyanga, nashi. Nashi. We poko ni we sona napi ya wena, we poli kupanandisha kuti nashi. Nashi. Shapya kana. Unashika na kijiko, unamlazimisha, anakuambia we ufana mlongo. Mlongo. Utafikiri udongo. Havinogi. Kumbe tunapokuwa wazima, tunapokuwa na afya, tunapokuwa tunaendelea vizuri, lazima tumtukuze Mungu aliye hai aliyeturuhusu. Unapokuwa unasema, unapokuwa unalima, unapokuwa unafanya biashara, unapokuwa unafanya chochote unachoweza kufanya, lazima Mungu awe namba moja, ndiye aliyekuwezesha. Jamani, tunalinga kama tuko na pumzi, tunalinga kama tuko na nguvu, lakini muda mwingine ukifika hatuwezi kulingia chochote. Duniani wote wapitaji, hakuna wa kujidai, yuko Mungu peke yake. Ukiwa ndani ya Yesu ndo uone wewe kwamba una fahari, maana ndiye anayekupigania usiku na mchana. Sehemu nyingine nimewaambia, sijajua huko, sijui, ila wakati wengine tunakuwa kila mmoja ana umri wake. Kuna wazee wengine wanakuja wanasema, hey, naomba nipite. Sisi ndio tunawalinda usiku kucha. Sisi. Alafu mpaka unatetemeka, unapita na pembeni, unasema mzee apite, ambaye analinda usiku na mchana. Lakini cha ajabu wakaondoka, wakawa udongo. Sijui saizi unalindwa na nani rafiki yangu? Bwana Yesu asifiwe. Unalindwa na nani? Kama unalindwa na Mungu, uone fahari kuwa na Mungu. Mwanadamu yeyote duniani anapita, hakuna cha kulingia, vyote tutaviacha. Ukiwa na Yesu ndio fahari. Ukiwa na Yesu umeacha dhambi.
Ingia Yesu aliyeniokoa. Mwangalie jirani yako akinuna, mwambie Mwaipopo anakusalimia. Kuna watu ni wanyimi. Kuna watu wanyimi jamani. Wanajinyima mpaka wao. Akutibulele. Eh? Yaani unamnyima mtu alafu unasahau ulipoweka. Hujajinyima hata wewe mwenyewe. Mwe iboga nari mwe iboga nari mwe nari muiboga kumuliweka samaki wanaozeana kule ndani. Mmewahi kusahau? Tupungiane mikono akina mama mliowahi kusahau. Wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mwingine hata ukiangalia kwenye mitandao unaona kuna mtu mwingine anapiga hodi hodi, anakuta mtu anakula, badala ya karibu anaanza kuficha chakula. Alafu anapoficha amekula wali na samaki, samaki amenyoka pale juu juu ya wali, bado hajaanza kukata hata kichwa. Anapoficha anakutana kule na mbwa, anakutana kule na paka, wanakuonjea kwanza ili ulikuwa unamficha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajidhararia wenyewe, anajinyima hata kula, anajinyima hata akiwa na hela. Sijui. Kuna watu hawajihurumii. Je, kama hajihurumii atakuhurumia mwingine?
Hawezi.
Hawezi. Kuanzia leo tupone, Yesu atusaidie.